Wozolo, wozolo. Nyingine safi ya vitongojini ndo hiyo. Nyingine safi ya vitongojini ndo hiyo. Barabara ya kwenda Achern. Hii ni barabara ya A53. So kuna kitu nataka niwafundishe leo. Leo katika adventure ya hizi barabara za kwetu, of course priority ni yangu hapa nafululiza. Kuna kitu inaitagwa tributaries za barabara kuu. Yaani unapata barabara kuu kwa mfano A5, alafu kuna A51, A52, A53, A54. Inamaanisha kwa ile barabara ya A5 penye inaanzia, chochoro ya kwanza kutoka kwenye A5 itakuwa ni A51, just like exit 1, eh? So alafu unakuja unapata A52, A53, A54 namna hiyo. Alafu kuna zingine unapataga kama kule kwetu Ufaransa unapataga like kuna barabara kama ya A43. Sasa kule kwetu unapataga kuna A43, A430, A431, A432. So kule kwetu inakuwaga it's like the numbering zinaanzaga na manamba two digit, two digits. Because unapataga kuna barabara kama ya A30, A31, A40, A36, A37. Of course ni A1, A3, A4, but wanapenda kutumia ikiwa double digit. So huku pia unapata, okay, as in kule unapata main road, main yenyewe unapata ni A40, A30, A31. Alafu sasa kama ni A30, tuseme A30, alafu tributary 2 itakuwa ni A302, A301 namna hiyo. I don't know why, but anyway, hizo zinaitagwa zote, it's like highway coding, na kila highway inakuwaga na code zake, kila nchi iko na code zenye inafuata. Hicho ni kitu ambacho hatuwezi kudebate, but so hii ni barabara ya A53 ndani ya Germanistan, ndani ya Germanistan. Na vile vile ukifululiza hii inaweza kupeleka mpaka boda ya Ufaransa na Ujerumani kutokea mji unaitwa Strasbourg, lakini Gombastrain inaendaga huko mbele mbele. Haya majina jamani, yani majina yanayotamkika tamkika hapa hivi yananikula kichwa. Otherwise sehemu niliyoko saa hii inaitwa My World. My World yenyewe. Si My World yenye mnasavingi ndio sijui unapata umesave chali yako mdanganyifu, demu wako mdanganyifu na msave My World, my earthquake, my everything. Funda. Hii ni My World as in MAIWALD. Alafu naona huku agriculture imeshika vibaya vizuri sana. Yaani agriculture imeshika vizuri vibaya sana. Kushoto kuna makon, kulia kuna makon. Yaani the agriculture of corn, cornship. Sasa cornship itakuwa sasa ni kama kizungu inaharibika sasa. What I mean is that agriculture, unajua huku corn ni mahindi, huko kwenu corn najua ni wale watu wengine, but anyway, kaliwali mahindi ina grow iko vizuri sana. Alafu ni kama pia imekomaa inafaa kuvunwa. Oh, nilisikia Raka Majani akiniambia, oh, hiyo mahindi ustadhi si kama kule kwa kina wanawefue wa Ingo mulembe mno, ati kwenye unapata wanafuga corn ama wanalima corn ya kusiaga mahindi wapate unga. Hapana. Huku corn tunalima alafu tunaisiaga ama tunafanya what we call chaffing, tunapatia ng'ombe, mafarasi na kadhalika. Nikamwambia bana, mimi hata ukinidanganya kwa sasa nidanganye tu, lakini kwa muda ama with time nitakuja tu nijue kwamba ulikuwa unadanganya, na nikijua ulikuwa unadanganya, Traka Majani mabombshell nitaziregesha back to the center mpaka utakubali. Manake sawa, tunasemaga chokaro kijegezo to mageni. Yani hicho ni Kifaransa kinasema ukiwa mgeni mahali lazima udhoofishwe. However, ukija ukishakuwa mwenyeji, ukielewa kwamba ulidhoofishwa mahali, lazima ufanye kitu inaitwa revenge. Maanake hapa duniani ku revenge nayo ni constant. Hatuwezi ngoja ati sijui, oh, sijui ya duniani ni ya duniani, sijui mbinguni utapewa mwili mpya. Oh, ukiwa duniani usi revenge, Mungu anaona. Wacha aone, lakini lazima tufanye itutoke. Kama ni kufanya revenge kutoke, fanya. Mambo ya kungoja mbinguni ati sijui utasamehewa, sijui utalipizwa, hayo ni mambo mengine yenye hatujui. That is belief of unknown, what we don't know. For what we know is akikuja mbaya, regesha back to the sender. Wafaransa wanasemaga mugue wotuku ucokagiria haria waumira kana haria wokira. Yani hiyo ni Kifaransa kusema hii barabara inapendeza kuliko mademu wenu wadanganyifu. Ozolo, ozolo. Masunflower naona pande ile ingine zimekomaa, sijui mbona wavuni hao watu wanangoja mpaka sijui zikaukie shambani ama wanangoja nini. However, hao ni mambo ya kwao bana. Wakiamua ikaukie shambani, wao ndo walipanda na walijua walipanda kwa nini. Huenda ikawa walipanda maana walikuwa na mbegu nyingi wakashindwa watazipeleka wapi. Huenda ikawa walipanda ndo waje wavune, huenda ikawa walipanda ndo warembeshe mashamba. Unajua tunasemaga mundu ena indo ndũngĩhanania na arĩa angĩ, mundu ena indo ti si mwenzako, mtu akona tu vitu ndengaliko icu ni na ini na na omera otasna otaska kino ban makende tas ongera ngera apara par ali alia alinga linga alfu abichi mia birio idhi kende nade matieng tieng hey, hey.
Kijaluo imeanza kukuja. Kijaluo imeanza kukuja. Baba kende. Tinga tinga. Hey, jabere hawa. My opas, my oparango. My tiriring. Hey. Yaani siku hizi ni kama nimeanza kutoa makabila nyingi nyingi. Na Mungu alinionyesha akaniambia, ustadhi, itafika mahali utakuwa ukiongea lugha 276 za duniani. Lugha ngapi? 206 za 276 languages ama language linguistic. I will be a linguist, I'll be a linguist. Nitakuwa mtu ambaye anaongea lugha nyingi mno. So hii barabara inanipeleka mahali panaitwa Haguenau, boda ya Ufaransa na Ujerumani. Unaona imewekwa F. F ni code ya Ufaransa. But sasa sifiki huko, mimi mzigo wangu na deliver within Ujerumani, within Germankistan. But ukienda zaidi maybe kilomita za kuhesabu ndo. Because actually hii barabara ya A5 tulisema, kama mnakumbuka video nyingine niliyofanyia, barabara A5 ndo inakuaga inakutoa kwenye boda ya Ufaransa kukuingiza Ujerumani, barabara hii. Alafu kwenye boda ya Luxembourg inakuaga ni barabara ya A1. Alafu kuna nyingine inakutoa kwenye barabara ya kutoka nchi ya Czech Republic, kama ukipenda Czechia. Hiyo inakuaga sijui ni A4 ama ni A3, I'm not very sure, sikumbuki vizuri, but inakuingiza mji wa Dresden. Kutoka Czechia unaingia Dresden ukikujaga namna hii namna hii. Otherwise niko karibu kufikisha mzigo, bado kilomita 2.8 mbele yangu. So ni kusonga tu mdogo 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 mdogo. Speed limit ni 70. Hapo kuna mwenye anatokeza naambiwa priority peana kwa mwenye ako barabarani kama vile mimi. Yeah, and I can see in the next 1 kilometer ahead nafaa ni turn right. So mtauliza ustadhi, huko mashambani mashambani kuna industries gani unapeleka mzigo? Ustadhi, huo mzigo uliobeba ni mzigo gani? Weka ukijua tu ni mzigo. Mambo ya ni mzigo gani hiyo itakuwa ni umbea uko nayo, uko na kiherehere kuliko cha kwanza. Relax, relax. Weka ukijua tu nimebeba mzigo. Mzigo gani? Mzigo wa aina hii, aina ile. Namna hii, namna hii. Otherwise tunasonga tu bado mita 500 kwenye roundabout, nichukue first exit to the right. Na first exit to the right imeandikwa no entry for trucks. So since ile ingine ilishalala, what I'll have to do is to zoom hii navigator yangu. But again inakuwaga imeandikwa hivyo, but for deliveries inakubali. Hapo kuna bridge ya 3.5 meters high, so hapo siwezi enda. Hiyo itakuwa ni ngumu kabisa, nimekubali. There is a bridge of 3.5 meters high. Hiyo ni red flag. Ingekuwa ni no entry for trucks peke yake, at least inge hold waters. But venye ameniambia kuna bridge yenye urefu wa mita 3.5, hiyo ndio imenipiga msumari wa mwisho kwenye kidonda. Otherwise naona kuna colleague hapa. Ala. Yaani as we speak right now, ngoja kuna colleague. Colleague ameingia hivyo hivyo. Anyway, hapa ni Ufaransa. Unaona Frankreich in the next 1000 meters. Tulikuwa tumekwambia hapa unaenda boda ya Haguenau, Strasbourg Nord na Gambsheim. So mbele kilomita 1 tutakuwa tunaingia Ufaransa. Otherwise hiyo ilikuwa imenikataza kuingia kwa sababu kuna urefu umedhibitiwa wa mita 3.5 na hii gari yangu ni mita 4. So nikienda itanishinda kupita ndani ya hiyo bridge. So let me take this one. Of course there is an alternative, ukipenda mbadala, kuna barabara mbadala. So tunachukua hii hapa hivi, ya hii itatupeleka pia, iko tu sawa. So huko mbele unaona pale hivi kuna gas station ya Total. Hapo mbele ndio inakupeleka hiyo sehemu inaitwa Goischenau ama inaitwaje venye inaitwa, bora iitike, ndani ya Ufaransa, ndani ya Ufaransa. So nakuja na join hapa hivi, alafu unapiga right turn, weka indicator. Aha, kuja chungulia, of course give way, angalia kama kuna gari nakuja. Vaikendo na kungo kwea vaikendo. Kama vaikendo tunafululiza. So chenye itafanyika tena tutarudi nyuma, manake ile barabara tulikuwa tuingie ikatukataza kwa sababu ya urefu wa gari ilikuwa ni fupi. So it's like tumechukua an overturn, yani tumechukua barabara nyingine ndefu. Tumesema hii red imewekwa red marking ni kusudi kukuonyesha mahali penye cyclist anapitia ama watu wa kutembea kwa miguu. So it is marked like that just so that the drivers can see it and you can't complain that you never saw the pedestrian ama the cyclist crossing. That's why kuna tofauti. Unajua mahali penye rangi tu ni black, ukiona kitu ambayo inavutia macho utahitaji. And that is the bridge yenye ilikuwa ni 3.5 meters. Umekaona pale mbele? So probably hatungeweza kupita hapo. Hapa kuna Actros ya Boyo lakini ango haikubali kuwaletea, wala imepita hivyo. Aha. Kolige. Hapo kuna Actros ya Boyo, nimeshindwa kuwaletea hiyo adventure kwa sababu Wakati nimepiga kona, the camera angle view imekataa. Ningekuwa niko na ile pro camera ya 360 degrees, maybe mngeona Actros ya Boyo Farm Division. So unaona destination yangu ni 650 meters mbele humu. Wacha nitoe my delivery paper nione hiyo kampuni inajiitaje. Najiita D&K Privenestase. Okay. So hapa tunaweza kuangalia D&K ni kampani gani. Hapa ndo tumeleta muzigo. Naona iko 450 meters ahead. So tunafululiza tu. Alafu hapa kuna Actros ya Boyo Tipa Division. Mama yangu, hii ni tipa ya trailer kabisa kama mnaiona. Actros ya Boyo Tipa Division. So tunazidi kufululiza na kuna baridi. Naomba tu hiyo kampuni wewe wako na coffee, inaitwa coffee machine. I need to buy some coffee. It's getting cold. Nasikia mwili imekuwa baridi baridi hapa. It's very chilly. It's 10 degrees Celsius right now. Japokuwa kwa gari nimeweka heater, lakini huko nje it's 10 degrees Celsius. It's cold. So I'm hoping kwenye naenda kupeleka mzigo kutakuwa kuna coffee machine, whether ni ya bure ama ni ya kulipia, nitalipia, but nipate coffee. Ehe, hapa kuna ka cross junction, angalia kulia, angalia kushoto, alafu ufululize. So baada ya kukuja, there's something I'm looking for. Hiyo kampuni inaonyesha iko upande huu, but I don't know ni upande huu wapi, manake I don't see any company by that name. Anyway, let me just go there and check. I hope itakuwa ni pale mbele, kwa sababu pia nimeiona ndio hii hapa, nimeiona ndio hii hapa. So tunaweza sema tumefika, tuko ndani, tuko bien, tuko bie, tuko bien. Muwe na siku njema ya maadventure ya baadaye. Sam Labdia.